Treni maalum iliyobeba wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, mkutano ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 18 na 19 mwezi huu Januari mwaka 2025 hapa jijini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, imewasili ikiwa imebeba wajumbe, wanachama pamoja na wasanii ambao wataperform na wengine kushuhudia mkutano huo unapofanyika. Hapa katika stesheni ya treni ya mwendo wa haraka tumempata katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni ALLY Bananga. Yeye kazungumzia kuhusiana na ujio wake kwenye mkutano huu, lakini kagusia kuhusiana na uchaguzi unaoendelea kwenye chama ambacho amewahi kukitumikia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusu nafasi ya mwenyekiti kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Haya ni maoni yake na hii ni sehemu ya video ya ALLY Bananga.
Chama cha Mapinduzi kimejipambanua kuwa chama kikubwa chenye katiba bora na miongozo bora na kanuni bora zinazokisaidia kuendesha shughuli zake. Chama chetu kimetenganisha chaguzi. Maana yake ni kwamba kinatufanya tuingie kila chaguzi tukiwa wapya. Chaguzi za serikali za mitaa ziko mbali na chaguzi mkuu, ziko mbali na chaguzi za kuchagua viongozi wa ndani wa vyama wa chama. Na ndio maana umeona wenzetu majirani sasa wanafanya uchaguzi wa vyama, wanapasuka sasa kabla hawajajua wanaendaje katika mkutano, katika uchaguzi mkuu. Katiba yetu imepambanua vizuri, imetupa uhuru mzuri wa kuwa na kama kuna majeraha yanapona, tunarudi kuwa moja, tunasonga mbele. Naam.
Hii sababu inaendelea sasa hivi ndio iliyokufanya kipindi kile usituke mapema au ni kipi
Sababu
inayoendelea sasa hivi ndani ya chama kile kingine?
kule chama cha Chadema ni wahubiri wa demokrasia wasioifanya. Demokrasia imebaki kwenye jina lao na sio kwenye kuitekeleza. Demokrasia ya uongo, demokrasia ambayo kuna viongozi wa kudumu, kuna viongozi wasioguswa, kuna viongozi wenye vyeo vyao, kwa maana kwamba ni false democracy, ile tunaweza kuita ni demokrasia na sio demokrasia. Wanaongea uongo na kile Waingereza wanasema they don't walk the talk. Demokrasia haipo, kwa sababu kuna nafasi za watu ukizigombea unaingia kwenye matatizo. Ukigombea nafasi ya mwenyekiti utaingia kwenye matatizo, lakini ukigombea na wale wanajiita watu wa karibu wa mwenyekiti pia unaonekana wewe ni msaliti, unaingia tatizo. Ndio maana watu wengi kinawashinda, na nikuhakikishie watakapomaliza uchaguzi huu wa kwao, watu wengi wataondoka kwa sababu watakuwa wameona demokrasia za uongo zikifanya kazi.